Mja fulani ni kama anaielezea tarijama ya maisha yake, historia ya maisha yake. Nasema msinione mimi nimefanikiwa, lakini mimi ni mahulukutabu, maana kwamba nimepitia matatizo mengi sana wakati nakuwa. Kwanza nilikuwa kiache. Kiache ni mtoto aliyefiwa na mama yake wakati anazaliwa. Nikawa mtoto mtule, maana kwamba disadvantaged child. Nikawa mtoto mtule, mtoto katika mazingira magumu, nikaangukia katika mikono ya mama wa kambo. Mama kambo alikuwa akinitenda inda na tadi. Inda ni uchoyo, tadi ni ujeuri. Alikuwa akinitenda inda na tadi, uchoyo na ujeuri. Hafaa kunilisha jandala. Jandala ni chakula kinachobaki, mtu mwingine amekula akashiba, kile kinachosalia ndio tunaita jandala. Kwa mimi alikuwa akinilisha jandala la wanake. Wanake wakila wakashiba, kile kinachobaki ananipa mimi, ndio tunasema jandala. Hata huku mjini wadawakazi wengi wanafaa kula jandala, wanashindia jandala, chakula kilichobaki cha mabosi wao. Si jambo zuri, lakini ndio hali halisi inayoendelea. Lakini yule mja anasema kilichonifanya nifanikiwe ni kuto kukata tamaa na kupiga moyo konde. Na kuto kukata tamaa, anasema yule ndugu mzungumzaji kwamba ni silaha jarabati. Jarabati ni iliyothibitishwa ikaonekana ni madhubuti. Anasema ni silaha jarabati itakayokusaidia kushinda katika ulimwengu huu wa harubu, ulimwengu huu wa tabu, ulimwengu huu wa mateso, ulimwengu wa rakadha. Ustahamilivu ni silaha jarabati, ndiyo iliyonisaidia adha ile ya mama wa kambo, hatimaye nikafika hapa nilipofika. Ndio Waswahili pia wakati mwingine wanasema, kwa nini si vizuri kula jandala la mtu mwingine? Ukiweza kuimudu kwina yako utapata chakula kinachokufaa. Kwa nini kula jandala la mwenzako? Ni fumbo hilo ninakuachia. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, na yuka huku nikiuweseka kuenda wazimu. Naam.